Sasa wakati na mbona salama vipi hali kaka?
Na sasa hivi kwema.
Safi, karibu ndugu yangu.
Asante. Nataka nyanya za 200.
Nyanya za 200. Za mchuzi au za kawaida tu?
Za mchuzi.
Za mchuzi. Nataka kuongeza utojo. Shemeji kaja nini mzee mwenzangu?
Hamna bwana, anakuja kesho.
Ah, kesho. Ah, sasa nini? Za mchuzi za nini unahitaji? Mbili bwana.
Kasongo mbona wewe songa libala oh ye Kasongo.
Ah, haya, haina shaka. Asante. Basi ndio ikawa hivyo. Ah, nashukuru bwana.
Asante.
Haya.
Kazi njema.
Haya, asante sana. Shilingi ngapi? Mbona mnaona? Ndani mzima nimeweka kwa Mungu tu alikuwa nyanya za 200. Kaka. Sasa samahani bwana, samahani. Toa mara moja, toa mara moja. Kaka, nimekurudishia shilingi ngapi hapa?
5,000.
Ulinipa shilingi ngapi?
Buku.
Gaza, nyinyi ndio mnaosababisha sisi tunauza kila siku magenge hatujengi. Kumbe ndio kaka, sio hivyo bwana. Nyinyi ndio mnaosababisha sisi wafanyabiashara wa magenge hatuendelei. Wewe umenipa shilingi 1000. Nyanya nimekupa za 200. Wewe unaondoka na 5,000 yangu, hiyo nyingine unapeleka wapi kama sio maulete hicho?
Kwa hiyo kuidhalilisha sio.
Ya kudhalilisha wapi kaka? Nikusachi. Nyoosha mkono. Shilingi ngapi? Wewe nipa hii hapa ilikuwa 800.
Kwa unatakaje?
Unapotaka mimi nataka hivyo hivyo. Sikiliza. Sawa brother.
Nimekuelewa.
Mimi ninachotaka ni hela yangu, nipe hela yangu.
Kaka, vitu vya kuzungumza hivi sio kudhalilishana kama hivi.
Kuzalishana wapi brother? Hawa ndio wanaosababisha sisi hatuendelei.
Lakini
Mimi nauza mgenge miaka 10, huna hata kibanda. Eh? Wewe unafikiri mimi kule usambani nitaendaje Ushoto, nitaenda kuambia nini kule? Ah, brother, njoo pembeni. Ni hamnijui hamu stay mimi. Namtoa huyu. Lete
kaka, kama ungekuwa na shida siku nyingine utakuwa useme. Sasa mambo ya kudhalilishana hapa ndo nini? Vitu vidogo tu hivi vinakuwa wewe. Amrishie lake.
Nisikilize. Chukua hela. Nipe hela zangu.
Atatia nuksi eh?
Asije akatia nuksi. Watu wengine akili hawana.
Sasa ondoka,
Ondoka.